Yes, mtazamaji popote pale ulipo, shukrani za kutosha sana kwa mara nyingine tena. Wewe ndio mdau wetu number one ambaye unatufanya tuendelee kushine kila napokuwa inaitwa leo. Sasa issue ya Harmonize, msanii wa Bongo Flava, kutangaza hadharani kwamba yeye inabidi ahesabiwe nje, yani kwamba atolewe kwenye orodha wasanii ambao wanapambana na wasanii kutokea Nigeria, yani wale wasanii wa Kitanzania wanaotaka kwenda global zaidi ya wa Nigeria, basi yeye atolewe. Hii issue imeleta mjadala mrefu sana. Sasa kabla sijaenda mbele, nikusomee kwanza ambacho Harmonize alikiandika, na sijajua kama alikuwa serious au alikuwa anatuactia, maana saizi wasanii wa Bongo nao hawasomeki bwana. Leo kiki, leo leo kiki, alafu kesho anageuka. Lakini all in all, tuishi maneno yake kwanza. Anasema kwamba count me out of some Tanzanian artists. Sasa Kiingereza cha Harmonize jamani. Anasema some Tanzanian artist kwa maana bwana Harmonize bana, wewe kweli wewe jamaa wewe. Sawa. Acha tu nisome kama alivyoandika. Kiingereza chake hicho hicho tutaelewana hivyo hivyo, Kiingereza chake cha kiprimary hiki. Anasema count me out of some Tanzanian artists that think we can be against Nigeria. Maybe in the next generations. Amen. My confidence with Kidayo inspired my swags. Burna Boy, time managing, Davido, together we can make better Afrobeats. Learn a lot from Ruge Official the other day on set. Love you. Unaona bana, so anasema kwamba yeye hana muda wa kuanza kushindana na wa Nigeria aondolewe kwenye orodha. So hii hapo imeleta mjadala mrefu sana na kusema kwamba inawezekana Harmonize ameamua kujiua ye mwenyewe kwa sababu kama hataki kushindana na artist from Nigeria ambao walisia ndo wanaonekana kukimbiza sana barani Afrika, huku wakiwa nyuma wanafukuziwa sana na wasanii wa Tanzania. Sasa hiyo inakuwa ni shida nyingine. Maanake ni kwamba Harmonize ameamua yeye muziki wake ubaki kuwa wa Kitanzania tu, yani muziki wake ubaki kuwa wa Kimakonde tu, ama vipi? He have decided to remain local. Kitu ambacho hiyo ni hatari sana bwana Harmonize Konde Boy. Kwa watu wengi wanasema kwamba inawezekana Harmonize ndio hivyo ameona kesi siwe kubwa sana, mwachie hii game Diamond aendelee kukimbiza na kuiwakilisha vyema Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, ambayo kwa hivi sasa hatukicheka anazungumziwa sana Nigeria. So Harmonize, wewe unaweza kunipa mtazamo wako, unaonaje kujitoa kwenye orodha ya wasanii ambao ni wa Kitanzania wanahitaji kuvuka level ambayo Nigerians wamefika kidunia kwenye soko la muziki?